Aina ya wachezaji ambao waliopo nao, wana wachezaji wengi sana ambao wapo barani Ulaya, wana wachezaji ambao experience yao ni kubwa sana, wana wachezaji wengi ambao ni washindani. Kina Mahrez juzi tu hapa ametoka kwa kushinda World Cup, kwa hiyo unaona hate ya hao wachezaji ambao waliopo nao, lakini nafikiri hicho ni ambacho wamebarikiwa
Yeah.
Ameshinda Champions League.
Champions League, Mahrez. Hicho ni ambacho wamebarikiwa Algeria, vipo ambavyo sisi tulivyo navyo. Kwa hiyo kwa hichi ambacho sisi tulichopo nacho tutajitahidi kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nao.
Yeah.
Haiwezekani tukasema kwamba Algeria wana wachezaji hawa na hawa na hawa, basi tukubali kwamba bwana ya wataenda kutufunga, wataenda kutengeneza CV zao na historia zao, na sisi pia tuna historia zetu ambazo tunataka kuziweka. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji ambao tuliopo nao lazima tutengeneze mkakati kwamba hivi ndio ambavyo tutaenda kukabiliana nao Algeria. Ukiingia bila plan ni kirahisi kabisa unaweza kuokota goli nyingi, na ni kitu ambacho sifikiri kama tunaweza tukafanya hivyo. Tuna kocha ambaye ni makini, tuna wachezaji ambao wanajitambua vizuri, tuna wachezaji ambao wana composure ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tutakuwa tuna plan kwamba hivi ndio ambavyo tutaenda kukabiliana nao, hivi ndio ambavyo tutajaribu kwenda kuzuia, na hivi ndio ambavyo labda tutang'amua baadhi ya madhaifu ambayo watayaonyesha, na tutajaribu na wao kuwaadhibu kwa aina ya wachezaji ambao tuliopo nao. Lakini kuna huo ugumu. Mfano, watu wengi wanazungumza namna ambavyo labda tunaweza tukajaribu kumeza zaidi mashambulizi ya Algeria, kwa maana kwamba tujaribu kukaa karibu na goli, yani tuzuie karibu na goli letu. Lakini hatari ya hicho ni kwamba ukizuia karibu na goli lako, manake unaruhusu mashambulizi mengi sana kuja kwako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na wachezaji ambao ni discipline kweli kweli, wasifanye makosa ya mara kwa mara. Hicho ni kitu kimoja. Lakini kitu cha pili, ukiwa unazuia karibu na goli lako, manake kuna baadhi ya rafu utazicheza karibu na lango lako.
Yeah.
Ukitengeneza mazingira ya kucheza rafu nyingi karibu na goli lako, manake unatakiwa uwe na wachezaji ambao ni wazuri kuzuia mipira ya set pieces. Wale jamaa watapata set pieces, na unajua Waarabu kwenye set pieces, mipira ya juu. Hata kwenye mechi ambao walitufunga hapa Tanzania, walitufunga magoli hayo ya set pieces. Kwa hiyo kama tunaenda kuzuia karibu na goli letu, namna gani ambavyo tumejipanga kukabiliana na mipira ya set pieces ambayo imekuwa ni sugu kwetu. Tukutana na hizi timu za Kiarabu zimekuwa zinatufunga sana magoli hayo. Kwa hiyo naamini pia inawezekana kwenye hizi training session ambazo zinaendelea huko Tunisia pia itakuwa wamelifanyia kazi vya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ambacho naamini ni kwamba ni kweli Algeria ni timu kubwa na quality kubwa, lakini pia kwa sisi hichi tulichonacho tutakuwa tumepanga mikakati yetu ya namna gani ambavyo tutaenda kukabiliana nao wao.
Na kwa jinsi ukitafakari zaidi unaona tunapenya kwenye lile tundu la sindano,
Ai bwana, sisi tunapenya.
sisi tunapenya.
Sisi tunapenya.
Hiyo kauli ya kishujaa hiyo, kauli ya kizalendo hiyo, sisi tunapenya na tunatakiwa tupenye.
Kabisa. Ndio.
Ndiyo, yani sisi tunapenya na tunatakiwa tupenye.
Hey.
Kwa nini tusipenye?
Tena tunapenya kwa mkwara mzito.
Tena kibabe.
Sio tunapenya kwamba eti sisi tumefungwa na Uganda akafungwa.
Yani Mbwana Samatta, kwa nini tusipenye?
Sisi tuna make statement kwa kudeal na huyu Algeria kwanza.
Simon Msuva, kwa nini tusipenye? Mbwana Samatta, kwa nini tusipenye? Simon Msuva, kwa nini tusipenye? Dickson Job, kwa nini tusipenye? Bakari Mwamnyeto, kwa nini tusipenye? Novatus Dismas, kwa nini tusipenye? John Bocco, kwa nini tusipenye? Mudathir Yahya, kwa nini tusipenye? Beno Kakolanya na wengine wengi, kwa nini tusipenye? Inawezekana kupenya, lakini sasa mimi nikiwa nabainisha kwamba kupenya ni namna ambavyo tutakavyoamua kujitoa na kumheshimu mpinzani wetu, lakini si kirahisi kiasi hicho, yani si kirahisi kiasi hicho.
Ndio.
Na ndio maana hapa katika ujumbe wake msikilizaji huyu ameandika hapa, anasema Ambrose Malesa anasema pomkai timu ya taifa tunatoboa. Kaka Msuva si yupo? Ni kweli Msuva yupo na wengine wengi, lakini Saidi Athmani yeye au Baba Ikram wa Chamazi, jamaa Algeria hatuwawezi, tunajipa moyo tu, sijui lakini labda mpira udunde.